Familia ina laana zake, kila familia ilikuwa na madhabahu yake ya giza. Kuna wengine katika familia zao kulikuwa na madhabahu ya uchawi. Watoto wote wakizaliwa lazima wapelekwe kwa babu. Na siku moja nikawaambia kuna familia ni wachawi, mtoto akizaliwa anapelekwa bara, anawekwa nyuma ya chui ama nyuma ya anaitwaje mamba. Mamba anachapa naye maji usiku wote, anarejeshwa saa 11 asubuhi, hapo ndipo amewekwa mahali pasa. Na mtoto mdogo anawekwa nyuma ya chui, chui anakimbia naye usiku wote, wanasema wanamtoa ujasiri. Mtoto wako mdogo wa mwaka mmoja ama miezi umemweka nyuma ya chui, hapo unamtoa ujasiri, si uchawi huo? Haleluya! Hizo ndizo madhabahu ambazo zitaandama watu ambao wamemkataa Kristo. Mkubali Kristo uone raha. Ukikaa ndani ya Yesu hakuna lolote la kweli litakupata. Kuna watu familia zao, babu zao walikufa wakiwa walevi. Badala watambue ya kwamba dawa ni Yesu, wanaanza kuzunguka kwa waombezi, wanaanza kuzunguka kwa waganga na wachawi wakitafuta suluhu. Hakuna suluhu kwa mganga, suluhu iko kwa Kristo. Kama kuna mtu mlevi kwenu, mwambie ashike Yesu, yote itakwisha. Haleluya, haleluya! Ila kuna kitu wanapenda kuelezea katika familia yenu, kama kuna yule mtu ambaye bado hajamkubali Kristo, laana za ukoo zitamfuata tu, maana hana mlinzi, hana damu ya Kristo, si sawa? Kwa hiyo ndiyo ulindwe ni upate wokovu, ukae ndani ya Kristo. Kama kuna watu wa kwenu bado wamekatalia mambo ya matambiko na hizo vitu vya ukoo, wachana nao, lakini wahubirie Injili, maana kupitia kwako wewe wanaweza kupona, si sawa? Kuna watu katika familia zao ndugu zake wamekataa, kila mtu amekatalia, lakini yeye ameokoka. Wale wenzake wanapitia shida, mara kila mwaka wamezika, kila mwaka wamechinja, lakini yeye amekaa na hajishughulishi na ni mzima. Wale ndugu zako watakwambia wewe una siri gani? Mwambie siri ni Yesu Kristo, rafiki ya Lazaro. Sasa Yesu Kristo rafiki ya Lazaro, huyo ni kinga ya kila mmoja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijitoa dhabihu mara moja. Watu walikuwa wanachinja mbuzi, watu wanachinja kuku, watu wanafanya makafara, lakini Yesu Kristo akatoa dhabihu moja, damu yake ya pekee, ili sisi tukapate kutakaswa kwa upendo wake. Leo hii ukisikia mtu anakwambia twende tukavunje madhabahu, mpendwa, amekuweka pabaya. Haleluya!
Takasa kila nafsi Bwana, takasa miili.
Sasa tafuta mahali ukae. Tafuta mahali ukae. Ulio nyuma, tafadhalini sikizeni ushers vile wanavyosema. Na introduction yangu ni kwamba kanisa hili linaitwa The True Gospel to the World. Tuko sehemu za Mombasa, Bombolulu, kwa manufaa ya wale wanaotuangalia katika runinga yetu ya Wateule TV Beroya. Kwa hiyo tuko hapa leo. Jina langu ni Mtumishi Charles Opondo Ongoro na nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu kadhaa. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi kwa kunibariki na watoto watano na wajukuu kadhaa. Haleluya, haleluya! Kama una wivu na wewe zaa watano, twende hivyo, au sio? Ukinipita sasa unapita na mimi. Haleluya! Usinipite, ukinipita umeleta shida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapenda sana wapendwa. Leo nitatumika katika madhabahu haya. Huwa ni furaha yangu kupeana nafasi kwa watu watumike. Niko na wiki mbili sijasimama hapa rasmi kwa kuhubiri, sijasimama hapa rasmi kwa kutumikia kanisa, lakini leo nitasimama, leo nitakuwa pamoja nanyi. Pastor James, mtumishi mwenzangu pale nyuma, amekuwa hayupo kwa zaidi ya miezi 3.
Kwa sababu hata kabla sijaenda nyumbani nikarudi alikuwa hayupo. Na amekuja hajapata hata time ya kuongea, lakini unasikia ndoto aliyopewa, watu wanaumwa na hao watu wanaenda hospitali. Yaani hata hatujaongea leo hii ndio ameingia, lakini ndoto yake inaenda na jumbe ambazo tumekuwa nazo siku za karibuni. Ni Yesu anafunua ama ni nani jamani? Si ni Yesu anaongea? Kama mnavyojua katika Wagalatia 5:13 na 14 inasema mkikulana na kuumana basi hiyo sio huduma niliyowekea ndani yenu. Wagalatia 5:13 na 14, msikulane na msiumane. Si sawa? Wakati James anapoongea kuhusu watu wanauma wengine alafu wanakuwa mazezeta, wanakuwa madededede, si sawa? Ukidungwa shindano, si unajua hiyo shindano. Huna haja na mchungaji, unamsengea tena, amegusia hapo tu. Kanyaga nyoka na inge, mimi ni nyoka na inge jamani. Nimekuwa nyoka na inge. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ukiumwa na mtu unageuka akili, si sawa? Haya ni mambo yote mnaelewa, haina haja niendelee na hiyo story, kitu mnaelewa, lakini pointi yangu muhimu ni hapo kwa hospitali. Hapo kwa hospitali, hii kanisa inaweza kufananishwa na hospitali, maana kunaingia kila mgonjwa, si sawa? Mtu yeyote aliye na wazimu, aliye na kichaa, aliye na nini anaingia hapa. Sasa yeye James anajipata ameingia pia pale hospitali, lakini anaingia kuweka break. Mumeuma vya kutosha. Sasa James, nikuachie hiyo sehemu Sasa haleluya. Maana alisimama akasema hawa hakuna kugusa tena. Haleluya. Sasa James, chukua hiyo sehemu, chukua. Wewe pambana nao. Haleluya. Pambana nao. Haleluya. Lakini ni kwa maombi na kufunga. Tena inasemekana wengine hata walikuwa si wa hapo, wamekuja tu kutoka mbali, wanauma wanauma wanauma. Lakini James akasema sasa, au mliouma tosha, mtu na ajaribu kuvuka sasa. Haleluya. Haleluya. Kichapo cha Yesu ni hatari. Na hii kanisa letu ama kusanyiko letu la Bombolulu, mimi nawapenda sana. Yaani hii kusanyiko nimeipenda. Yaani hata nikapitia matatizo gani, lakini huwa nina raha tu. Kwa sababu tukiwa pamoja namna hii na tunaelewana, na yale Yesu amenituma uelewe, hautabaki. Baba, mimi sitaki kukuibia, sitaki kukupoteza, mimi nataka tu tuende mpaka kwa Kristo. Haleluya. Sasa nisaidie hiyo kazi, tuende pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nitangaze mambo machache, alafu leo ujumbe wangu nitafundisha kuhusu madhabahu. Si sawa? Nataka nifundishe hili jambo, bado kuna watu wana shida tu. Nataka nigusie madhabahu. Kizungu wanasema altars ama altars. Si sawa? Lakini kabla ya hiyo nina mambo machache ambayo nataka kuwaambia. Kwanza kabisa, wamama wetu tunawapenda sana. Nawakumbusha tu ya kwamba mimi mwenyewe pamoja na nyumba yangu tunasema wamama mbarikiwe sana. Haleluya. Mbarikiwe sana kwa sababu ya kitendo mlichokifanya kwa kusimama na nyumba yangu. Nimekula chapa kwa niaba ya Mama Elena, kwa niaba ya Mama Pauline nimekula chapa. Wapendwa, mchungaji akishiba na alale tu, alale polepole, asishute, alale. Alale tu, inatosha. Haleluya. Haleluya. Nyote mnabarikiwa, akilala tu atulie, basi baraka zinakuja. Kwa hiyo wamama wa Beroya, nyote mkono wenu uliofika, nasema asanteni, mzidi kusimama na nyumba yangu. Nikiwa hapo, ningependa tu kujieleza kama nilivyojieleza katika ibada ya kesha. Kuna sadaka mbalimbali nimezipeana zitumike ndani ya kanisa. Sadaka ya kwanza ni outreach, spika zetu ambazo tunazitumia vyombo vyetu. Kuna ndugu Rua na Marigo, wakati tumeenda ni muda mwingi hatujaenda, ni muda sana, lakini tukienda zile sadaka za kule nje, Huwa wanachukua wao kwa ajili ya repair ya vyombo vyetu. Tukirudi kwa kongamano, kongamano letu tuko nalo mara moja kwa mwezi, kongamano la wanandoa, na hizo sadaka ya siku hiyo ya kongamano ndiyo inabeba kongamano nyingine inayofuata. Kwa hivyo hizo sadaka zinaenda kwa kongamano na kuna watu wanasimamia. Tukija katika kesha, kuna wahusika wa kesha, sadaka za kesha inabeba kesha nyingine inayokuja, si sawa sawa? Kwa hiyo nashukuru sana hata wamama kukumbuka kwamba munifanyie jambo katika nyumba yangu, na nilishukuru sana mafuta ya kupikia, unga ngano, mchungaji anakula vizuri. Haleluya! Lakini msinifanye nikakosa kufunga. Jipigieni makofi wa mama. Haleluya! Makofi mazuri. Haleluya! Alafu hapa kanisani Jumapili tuko na chai. Wacha niwaambie, chai ikipikwa hapa na sukari na majani tu, hata unaweza kunywa ukatapika chai rangi. Lakini chai yetu ya hapa ukinywa unasikia harufu zingine ya vitu ambavyo hujawahi kuviona tangu uzaliwe. Yaani harufu iko humo ndani. Kila Jumatatu tunatumana kupitia kwa sadaka yako unayotoa vile viungo vyote. Mimi nimekukumbusha chai rangi, pika tu chai rangi na majani wasiwasi na nini, unywe, unaweza tapika. Lakini hii yetu ya hapa, yaani kiwekwa mahali inanukia mpaka unasema niongezee tafadhali. Ni chai ambayo ina nguvu na imebeba vitu vingi, hususan kwa wazee wetu. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nimetoka mahali hapo, tunasonga mbele. Haleluya! Mchakato wetu ni tarehe 10 mwezi ujao, tutakuwa na mchakato mahali hapa, na tujitokezeni tu, tujitokezeni kiasi chochote tutakachokuwa tutapata pesa, si sawa? Usiangalie wingi wa watu, tutapata pesa. Tusimame tu, tuko na laki kadhaa, nafikiri zimefika mbili, 276 hizo ziko sasa. Ilikuwa ni moja na lakini hapo katikati watu wanaenda waki, haleluya. Kwa hiyo kama uko na mauzo, kuna kitu umeona sokoni unataka kiuzwe, kuna vile unataka uchangie kwa huo mchakato, karibu sana. Kumbuka kitu kimoja, katika hizo zote unazofanya unajifanyia wewe, si sawa? Wakolosai 4:17 anaambiwa Arkipo, timiza huduma iliyo ndani yako. Timiza huduma iliyo wapi? Sasa wewe ndio Arkipo wa leo. Wakolosai 4:17 tunahimizwa tutimize huduma iliyo ndani yetu. Ukitoa, uking'ang'ana kwa mauzo, usiangalie mchungaji, usiangalie nani ameongea. Jua hiyo ni bonga points umeongeza kwa maisha yako ya kutimiza huduma. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Ndugu zetu wale wa elimu tumeongea nao. Ndugu Nixon alinipigia simu kunijulia hali, hata hatujaongea na ndugu Mramba, nikusahau tu kidogo ndugu, lakini tumeongea nao kwa simu na wameniambia kwamba wanakuja kama vile nilivyowatangazia wakati ule. Sasa wiki hii wamenipa tarehe 13 mwezi wa 7, Elim Dancers Team watakuwa hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni wale wale rafiki zetu tu wanatusongeza katika ibada na katika huduma, si sawa? Na watakuwa hapa tarehe 10 mwezi wa 8 kwa mchakato. Haleluya! Ni marafiki, si marafiki? Hao ni marafiki wetu, na Yesu awatangulie kwa kila jambo, maana ninajua kupitia hiyo mengi yatatendeka na urafiki utaendelea. Haleluya! Ningependa sasa uniinulie tu Biblia yako hivi, niinulie tu Biblia yako namna hii, iwe ni mama iwe ni baba. Wakati ninapotembea ongea sala ya Baba yetu aliye mbinguni, si sawa? Mathayo 6:9. Wakati naangalia, twende Baba yetu. Fungua usikie kama ni story tu, fungua kama unajua. Amen. Weka juu, weka juu. Amina. Mama Mramba, Mama Tusi, amina. Mama Teresia, Haya. Ehe. Nione Biblia. Ehe. Hata Yesu akija hiyo akisikia mnaongea hivyo, akaja ataangalia nalo kwanza. Twende kwa pamoja. Baba yetu aliye mbinguni. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ehe. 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 Yes. Watoto wadogo wako wapi? Siwasikii leo. Tuanze kwa pamoja, inua Biblia yako namna hii. Baba yetu aliye mbinguni. Sauti yako, sauti yako. Ngoja, ngoja, haijaenda vile nataka. Watoto mko wapi? Haya, tuanze. Baba yetu aliye mbinguni. Twende sote pamoja. Tulia, tulia. Sote pamoja, si watoto peke yake. Twende sote pamoja. Sauti. Ehe. Yes. Ehe. Haleluya. Yes. Aha. Oh. Yes. Ndio. Aha. Ehe. Haleluya. Jipigieni makofi. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Damu ya Yesu hutakasa kabisa. Damu ya Yesu hutakasa kabisa. Imba. Ehe. Damu ya Yesu. Haleluya. Leo nitaanza kwa jambo dogo tu, alafu ndio niingilie na mafundisho yangu ya leo. Nikiwa katika kesha kuna mambo niliongea, si sawa? Nikiwa katika kesha kuna mambo niliongea. Ivoni, njoo uombee neno, patieni microphone. Patieni microphone Ivoni aombee neno ili tusonge. Nataka kanisa hili kuna wahubiri, kuna walimu, lakini mimi nataka nifundishe leo. Twende mtumishi.
Fungue macho tuombe. Baba, nasema ni asante kwa sababu tunakushukuru kwa kutuwezesha tumefika hapa tukiwa wazima, tunasema ni asante.
Ndio. Yes.
Angalia Baba, tunapoenda kusikia neno lako, mtumishi wako Mwana Mungu, mweke mkononi mwako.
Ndio. Yes. Ndio.
Anapoenda kuongea asiongee maneno yake, bali aweze kuongea maneno yako.
Yes.
Kwa Kristo tunakuamini. Amen.
Ndio. Amina. Makofi kwa Kristo. Kabla sijajieleza, ningependa kuwaambia hivi. Injili sio kama sinema ya Bruce Lee ambayo teke moja litapiga watu 16 kabla halijashuka chini. Injili si mazingaombwe, si sawa? Injili ni kuamini na inatendeka. Sio sinema ya Bruce Lee, sinema nguu moja inapiga watu 16. Kabla ya uongo, mazingaombwe, si sawa? Injili ukiamini unapata hapa na tena unapata wapi? Haleluya. Nikiwa katika kesha nilisema ya kwamba sasa hivi mahali tumeelekea duniani, kuna watu ambao wanasoma Biblia sio kwamba wanataka kuelewa, lakini wanasoma Biblia ili kutafuta makosa ndani ya Biblia ili wapate kukosoa Biblia na pia kukosoa watumishi wa Kristo. Kwa hiyo si wote wanaosoma Biblia wanaisoma kwa nia nzuri. Wengi wanasoma ili wakikupata wewe wakusumbue na maswali, Wakusumbue na maswali, wakwambie sasa Biblia inasema hivi na huku inasema hivi. Si Biblia imechanganyikiwa? Wacha kabla sijaingia kwa neno langu na gusia moja tu ya hiyo. Last Friday niligusia moja, si sawa? Si niligusia moja spelling mistake kwa Kutoka, si sawa? Nikagusia spelling mistake ilikuwa ni Kutoka ngapi? Kutoka ngapi? 20 na ngapi?
15.
Kutoka 15:3, sawa. Hiyo tuligusia pia, lakini nataka kwa spelling mistake pale ambapo Kioko alisimama Hesabu 23:19. Sio hapo, sio hivyo.
Spelling.
Spelling mistake mmesahau eh?
Kwa Kutoka 18:15.
Haya, wacha tuende Kutoka 18:15. Kutoka 18:15.
Musa wajulishe.
Wacha kuanzia hapo. Kutoka 18:15 inasemaje? Wacha nisome kwa haraka, alafu niingilie haya niliyonayo, alafu tuwe na siku nzuri. Mwambie mwenzako huko mahali pasawa. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, Exodus 18:15. Mungu akamwambia Musa, akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. 16, wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Hiyo neno juvisha lina makosa hapo. Neno sawa ni julisha. Haleluya. Sasa hiyo ni spelling mistake ambayo hata mimi nakubali Biblia katika kuchapisha ilikuwa na makosa. Si sawa? Kuchapisha na utafsiri, ukitafuta ile neno juvisha kwa roho utapata, kwa mwili utapata. Kwa hiyo ile neno juvisha tunaweka ni julisha, na hiyo ni mashini ilifanya makosa. Leo nataka nigusie jambo la Daudi na Goliathi. Na hii sasa sio makosa, bali ni wanaosoma ndio hawaelewi katika mtazamo wa mwili na roho, na wana haraka ya kukosoa. Andiko nitakalosoma mimi linasema Goliathi aliuawa na watu wangapi? Haleluya. Lakini tutapata tu jibu, si sawa? Haya ni mambo watu wanatumia ili kutafuta kudunisha Biblia na kudunisha kazi ya Mungu. Haleluya. Samueli wa kwanza 17, msomaji twende. Samueli wa kwanza 17:49, alafu mwingine aende kwa Samueli wa pili 21:17. Kaa hapo uningojee, sitaki kuchelewa. Soma hiyo ya kwanza, mwingine asome ya pili. 19:40, 17:49, Samueli wa kwanza. Zote ni Samueli wa kwanza. Mpendwa, kuwa na kalamu na karatasi, nafundisha. Haya ndiyo mambo mnapigwa nayo chenga, mara mmeonekana na mabuibui na makanzu. Tuangalie haya mambo, kwa sababu utaambiwa Biblia ina makosa, kwa sababu mtu amekutajia andiko, ukiangalia hili aliko na hili, hili aliko na hili, lakini tuko na Roho anayefunua. Vijana wetu, andikeni haya maandiko muyaweke katika hekima yenu, msije mkapigwa chenga hapa nikasikia salama tutaelewana. Haleluya. Soma 17:49.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 9 inasema, Daudi akatia mkono wake mfukoni,
Haleluya. Ehe. Daudi akatia mkono wake mfukoni,
akatoa humo jiwe moja,
akatwaa humo jiwe moja,
akalitupa kwa komeo lake,
akalitupa kwa komeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini,
Hilo jiwe likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
akaanguka chini kifudifudi.
Haleluya! Mfilisti huyu ni nani? Mfilisti huyu ni nani?
Mfilisti huyu jina lake ni nani? Lakini ningependa tupate mahali jina lake limetajwa kamili. Hapo ipo. Hebu niangalie mahali jina lake limetajwa. Hapo hapo 17. Tukirudi nyuma hapa inasema Goliathi alikuwa akitoka Mfilisti akitukana siku zote. Kuna mahali unaona imeandikwa jina lake. Tuko pamoja?
Ngapi?
Hapo hapo 17.
17
Kuna mahali jina la Goliathi limeandikwa, maana wametumia sana Mfilisti. Ningependa nione mahali ambapo jina lake limeandikwa. Ila sote tunaelewa ya kwamba aliyepigwa na jiwe ni nani?
Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Hebu soma mstari wa 4 tuone. Itupe picha alafu ndio tujue jina la huyu aliyepigwa jiwe. Soma tu mstari wa 4 peke yake.
Mstari wa 4 inasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi.
Ehe. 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 Aliyeitwa nani?
Goliathi.
Sasa Daudi hapa amempiga nani? Akamuua. Si ni sawa? Kuna maandiko inakinzana. Twende kwenye Samueli wa pili. Nisikize tu vizuri mpendwa, haya ni mambo ukipatikana nayo unakuja kuniambia Pastor Ongoro tutaonana, maana unaenda. Haleluya. Twende kwa hiyo. 17 ule msomaji hayuko hapo, si nimetaja nikamweka tayari. Nikisema wewe ningojee tusipoteze muda. Hauko kabisa. Haleluya. Haleluya. Samueli wa pili 21:19. Samueli wa pili 21:19. Soma kwa haraka. 21:19.
Kitabu ni Samueli wa pili 21 mstari wa 19 inasema, kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu,
Ehe, ndiyo. Kulikuwa na vita tena. Kumbuka kuna vita vya kwanza viliisha. Hii ni tena na Wafilisti huko Gobu. Ehe. Gobu, ehe. Twende twende.
na Elhanani mwana wa Yairi
Na Elhanan mwana wa Yairi
Mbethlehemu alimuua
Mbethlehemu alimuua ehe, ehe, ambaye ni
Goliathi Mgiti, ambaye ni mti wa mkuki wake ulio kama mti wa mkumaji.
ehe, amina. Hata kumuua aliuawa na design nyingine, sio jiwe. Hata kuuawa aliuawa na nini? Na mkuki, si ni sawa? Kule ni jiwe, huku ni. Ukisomewa hayo maandiko mawili utafanyaje? Biblia si haina maana kwako tena. Maana sasa watakwambia kule ni Daudi amemuua Goliathi, huku ni Elhanan amemuua Goliathi. Goliathi aliuawa na nani? Shakwama tayari. Na kuona na kanzu hapa na kofia, salamu alaykum. Haleluya. Hapa watu wanahitaji kuelewa maandiko, ndipo tuko kwa mafunzo ndani ya Beroya, si ni sawa? Kuongeza zaidi, wacha tuende kwa Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza 20 mstari 20 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati, First Chronicles 25. Haya, soma Mambo ya Nyakati wa kwanza 20 mstari wa 5 inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa kwanza. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti,
Kulikuwa na vita tena na Wafilisti,
na Elhanani mwana wa Yairi
na Elhanani mwana wa Yairi
akamuua Lahmi
akamuua Lahimu ndugu yake.
nduguye Goliathi.
Haleluya, haleluya. Haya ndiyo maandiko ambayo tukiyaelewa tunakomaa. Hivi sasa tunakula chakula kigumu. Haleluya. Kwanza kabisa, Goliathi aliyeuawa aliuawa kwa kupigwa jiwe ndani ya komeo, akapigwa jiwe akafa. Goliathi wa pili akauawa kwa kudungwa mkuki na Elhanani. Alafu tukija kwa Mambo ya Nyakati wa kwanza 20:5 inasema ya kwamba Elhanani alimuua nani? Lahimu ambaye ni ndugu yake. Haleluya. Kitu cha kwanza hapa, tukija kwa ujumbe wangu ambao huwa naupenda sana kuelewa maandiko. Kitu cha kwanza, elewa ya kwamba Samueli wa kwanza 17:49, Daudi alikuwa ni kijana mdogo Ambaye ni shujaa wa vita, si sawa? Ni kijana mdogo. Tukija kwa Samueli wa pili hapo tukisoma ngapi? Ni 20 ama ni ngapi? Samueli wa pili 21:19. Sasa Daudi si tena kijana, Daudi ni mfalme. Si sawa? Angalia hiyo tofauti kwanza. Huku nyuma alikuwa ni kijana mdogo hata anayelisha mbuzi za baba yake. Lakini tukija hapo mbele katika Samueli wa pili 21:19, sasa Daudi ni mfalme, si sawa? Haleluya! Ningependa tupunguze movement, tukae tutulie. Sasa Daudi ni nani? Ni mfalme, si sawa? Na wacha niwaambie kitu kimoja ambayo watu wanapaswa pia kuelewa. Kuna majina ya ukoo. Mimi naweza kuwa naitwa Ongoro na kuna ndugu yangu pia anaitwa Ongoro. Yaani kuna vitu vinafaa kueleweka vizuri. Jina Goliathi ni jina la ukoo. Jina Goliathi ni jina la familia. Kuna ukoo fulani walikuwa wanaitwa Goliathi. Kama mimi na ndugu zangu wote, jina la mwisho ni Ongoro. Haleluya! Haleluya! Oh! Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake. Oh, Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Haleluya! Kama siyo Yesu, mambo haya tungeyajuaje? Yeye ndiye tumaini. Kwanza tuelewe, Daudi alikuwa kijana katika Samueli wa kwanza. Katika Samueli wa pili, Daudi sasa si kijana tena, ni mfalme. Fikiria katika akili yako, mfalme atoke katika kiti chake cha ufalme anaenda kupambana na Goliathi. Inawezekana kweli? Wakati ule alikuwa ni shujaa wa vita, ni kijana. Huku ya pili yeye ni mfalme amekaa katika kiti. Haleluya, haleluya! Hapa ni makosa ya uchapishaji na utafsiri. Haleluya! Kilichotendeka hapa ni jambo linaloeleweka tu wazi vizuri. Walipishanisha hizi karatasi kwa sababu ya jina Goliathi. Hata yule Elhami pia naye anaitwa Goliathi kwa sababu ya jina la baba ya. Haleluya! Kwa hivyo tuchukue kwamba Goliathi ni jina la ukoo. Kweli wangapi wanaitwa, okay, tumie Mramba. Wangapi wanaitwa Mramba kwao? Si ni wengi sana. Sasa Mambo ya Nyakati wa kwanza 20:5 inatuambia sasa uwazi kabisa kwamba aliyeuawa ni Lahmi ndugu yake Goliathi. Huyo Lahmi naye jina lake la mwisho ni Goliathi. Sasa wakati watu wanachapisha na kutafsiri, huenda walichanganyikiwa ni Goliathi yupi na ni Goliathi yupi, lakini ukweli tunaelewa kulingana na matukio ya kwamba Goliathi aliyeuawa na Daudi, Daudi alikuwa ni kijana, ni Goliathi yule shujaa, yule wa miraba hii. Lakini Goliathi wa pili huku aliyeuawa na Elhami amebeba tu jina la ukoo kwamba yeye pia ni Goliathi, kwa sababu tumeshafunuliwa katika Mambo ya Nyakati kwamba Elhanani aliua ndugu yake Goliathi. Haleluya! Hakuna kitu kimekoseka, ni watu kutaka kukosoa na kuifanya Biblia ionekane haina maana. Haleluya! Nafikiri umenielewa, si sawa? Goliathi shujaa aliuawa na Daudi. Goliathi wa pili ni ndugu yake Goliathi, ama ni wa familia ya kina Goliathi, ni jina moja wamebeba na ukoo, na tukafunuliwa kabisa kwamba siye yule wa kwanza, huyu wa pili ni ndugu yake Goliathi. Haleluya! Naye pia amebeba title ya Goliathi. Haleluya! Kuna mimi hapa sasa Ongoro, kuna ndugu yangu yuko Kisumu. Yule ndugu yangu akiuawa Kisumu, watasema Ongoro ameuawa, si ndio? Lakini sio Ongoro mimi, amebeba title ya familia, lakini ni ndugu yangu. Haleluya! Hao jamaa wasikupate tena. Haleluya! Nimegusia tu kidogo, yako mengi tutakuwa tunazungumzia. Wacha nirudi kwa ujumbe wangu wa leo. Ningependa sasa nisikize mambo na madhabahu, altars. Mambo na madhabahu, mambo na madhabahu imeleta shida. Kitu cha kwanza tunachopaswa kujiuliza, madhabahu ni nini?
Ukishajua madhabahu ni nini, basi utajua ukweli. Si ni sawa? Utajua ukweli, utajua ukweli. Hii Kenya, kabla sijaendelea, hii Kenya ina mambo. Hii Kenya, vijana siku hizi walioko Kenya, nimepata habari kwamba wameanza kupata picha za kutoka mbinguni live live. Wanajua vile Yakobo wanavyoketi na kina Ibrahimu. Yaani hao ni vijana wa Kenya. Wanapata picha za mbinguni. Inakuwa stream. Hata sababu mmoja wao alikufa akazikwa na simu, sasa anawatumia ujumbe. Anawatumia ujumbe kutoka mbinguni. Wajenzi mtatuua nyinyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka lolote Kenya utapata. Wanasema wao wanajua vile Yakobo anavyoishi, vile Ibrahimu anavyoishi, kina Elkana wote. Kwa sababu kuna mmoja wao Majenzi alikufa akazikwa na tablet. Sasa kule mbinguni anafanya kuwatumia information. Anatoa information kwamba huku tuko na Yakobo bwana. Leo tumeenda kuchunga na Esau. Nimemwona Esau huku. Haleluya. Hayo ni mambo yanapatikana Kenya peke yake. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Kenya ni nchi tofauti. Mambo na madhabahu. Madhabahu ni nini? Kuna watu wengi sana wameambiwa njoo nikuvunjie madhabahu, njoo nikuombee laana za kwenu ziishe. Ni kweli kabisa, siku za kitambo kulikuwa na madhabahu ya giza. Madhabahu ilikuwako ya giza na madhabahu ilikuwako iliyokuwa ikitumiwa na makuhani na wakuu wa makuhani. Haleluya! Na hayo madhabahu ilikuwa ni sehemu ndani ya hekalu la nje ambayo wamejenga mahali special, ambapo hapo mahali ni mahali pa kutolea kafara, mahali pa kuchinja na kutoa kafara. Haleluya! Kwa hiyo ukisikia madhabahu, jua ni mahali palikuwa pakitolewa nini? Kafara. Na kulikuwa na kuhani ambaye ni mchungaji siku za leo, lakini alikuwa haheshimiki sana. Kulikuwa na mtu anaitwa kuhani mkuu. Huyo ndiye aliyekuwa akiingia mahali hapo, na watu wanaleta mbuzi, wanaleta kondoo, wanaleta ng'ombe na hizo dhabihu, alafu wanachinja pale. Ile sehemu ya kuchinjia ndiyo madhabahuni, na aliyekuwa akifanya hizo kazi ni kuhani mkuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii kuna watumishi ama watu bado wanaendeleza itikadi hiyo kwa sababu ya Torati, lakini Yesu alipokuja kuna mambo yalichange, kuna mambo yalibadilika. Haleluya! Tukatoka kwa mwili tukaingia kwa mtazamo wa roho. Haleluya! Na sasa hivi hatutoi dhabihu za kuchinja, hatutoi dhabihu sijui za kuteketeza, bali sasa hivi tunamwamini Kristo na yote imekwisha. Haleluya! Tukiangalia vizuri madhabahu zilijengwa. Ukiangalia Musa alijenga madhabahu Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Nisi, zote ni madhabahu hizo, zote hizo ni madhabahu zilijengwa. Ukija kwa hapo mbele kuna Gideoni alivunja madhabahu ya kwanza akajenga madhabahu ya pili, yaani alivunja mahali pa kufanyia matambiko na uchawi ule wa zamani, akajenga mahali pengine. Na wacha nikwambie, kwa kukamilisha hiyo madhabahu, Gideoni aliamua chinje ng'ombe mbili, si sawa? Kwa ajili ya ile damu ikamate mahali pale. Lakini leo hii tunajua damu iliyomwagika ni ngapi? Moja. Na hapo kwa hiyo damu moja tumepata ukombozi. Haleluya! Na kufundisha wewe na wewe fundisha mwingine ya kwamba siku za leo awe mchungaji kama mimi, awe mtumishi yoyote, akwambie toa pesa ili tununue mbuzi, tununue kondoo, tununue nguo nyekundu, tununue mishumaa, nikuvunjie madhabahu, huyo sio mtu mzuri. Sitaki kumtaja kwa jina baya, lakini huyo sio mtu mzuri na haelewi maandiko. Haleluya! Siku hizo zilipita. Sasa hivi hakuna sadaka ya kuteketeza, hakuna dhabihu za kuchinja, kwa sababu muhimu ilikuwa ni damu, Na Yesu Kristo alishakuja akakamilisha kwa damu yake yeye mwenyewe. Haleluya. Mhubiri 5:1. Ecclesiastes 5:1. Nataka niwape haya maandiko ya madhabahu. Ukisikia mtu anasema naenda kuvunjwa madhabahu, mwambie waenda kuibiwa, mwambie waenda kurogwa. Haleluya. Nisomee Mhubiri Ecclesiastes 5:1 ili tujue haya mambo, tujiepushe na mambo ambayo sio. Baada ya Yesu kuja, kuna mambo Yesu alikamilisha na hatuwezi kurudi tena nyuma tukafanya kinyume na Yesu alivyoagiza. Mhubiri, soma Ecclesiastes 5:1.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Ndiyo, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
maana ni heri kukaribia ili usikie
maana ni heri kukaribia ili usikie
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Ni vizuri, tosha tu, ni vizuri kukaribia ili usikie neno.
ambao.
Ni vizuri kwenda mahali kuna watu wanaabudu ili usikie neno. Lakini maandiko Bwana anakuonya uchunge sana mguu wako. Yaani Ecclesiastes alikuwa na hekima, akaona haya mambo mapema. Kuna watu wataingia lakini watatoa kafara ya wapumbavu. Akawaonya na mapema, ni vizuri kwenda hekaluni, ni vizuri kwenda kuabudu, lakini uchunge mguu wako usije ukatoa kafara ya mapumbavu. Si ni sawa? Leo hii kuna mtu bado anakwambia lete kondoo, lete mbuzi, lete ng'ombe tuchinje, alafu nisafishe, niondoe madhabahu ya kwenu. Ni kweli kabisa, siku za nyuma mababu zetu walikuwa na miungu yao wakiabudu, walikuwa na vitu vyao wakiabudu, lakini dawa ya hiyo ni mtu kumjua Kristo. Ukimjua Kristo umetoka katika laana za ukoo. Na hii huwa nawaambia kila mara, familia yenu inaweza kuwa na laana ya ukoo. Kila mtu akizaa mtoto anakufa, kwa sababu ni matandiko, ni madhabahu, ni kafara walikuwa wakitoa toka kitambo. Kwa hiyo bado inawafuata. Sasa wewe kujinasua ni kumpata Kristo, naye Kristo atakamilisha kila kitu. Haleluya! Imepandwa mpaka kwa wachungaji wanakwambia toa 5,000, toa 10,000, toa 20,000 nikuvunjie madhabahu. Haleluya! Ni madhabahu gani anavunja leo? Mfano mzuri tu, nikirudi kwa Mwanzo 22 ukianza 14 pale, Ibrahimu amembeba Isaka mwanawe wa pekee, anaenda kumtoa sadaka, anaenda kumtoa kama dhabihu. Na hapo mahali alipoenda pia alitengeneza madhabahu mahali pale, si sawa? Lakini wakati Ibrahimu yuko njiani anakaribia kufika, akamtoe mwanawe Isaka, damu yake imwagike, ndiyo Ibrahimu ajengee Bwana madhabahu. Bwana alikataa. Mungu alifanya nini? Alikataa, akamwambia hapana, mwache mwanao, chukua mwana kondoo pale. Yule mwana kondoo pale si mwana kondoo wa kawaida. Yule mwana kondoo pale ambaye Ibrahimu alimwaga damu yake, yule ni Yesu Kristo. Alikuwa anawakilisha Yesu Kristo katika siku hizi za mwisho. Haleluya! Mbona Mungu anakataa mpaka damu ya mwanadamu, damu ya Isaka, kwamba haiwezi kusafisha dhambi? Madhumuni ya watu kwenda kwa madhabahu yale ilikuwa ni wakasafishwe dhambi zao, si ni sawa? Umetenda dhambi mwaka mzima, mwaka ukiisha unaenda na ng'ombe, unaenda na mbuzi kwa kuhani mkuu ili achinjwe utakasike dhambi za mwaka huo. Kwa hiyo kila mwaka watu walikuwa wakisafishwa dhambi zao kwa damu za wanyama, lakini kukaja damu moja ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, naye akasimama patakatifu na yote ikaisha. Haleluya! Kuna mpaka sadaka za ua, sadaka za doo, sadaka za njiwa, yaani sadaka zilikuwa nyingi wakati huo. Haleluya! Lakini Yesu alipokuja akakamilisha yale mambo, hakuyaondoa, alikamilisha. Si sawa? Kukamilisha ni kumaanisha alizitoa mahali fulani akaziweka mahali fulani. Haleluya! Na sasa tunafuata mwongozo wa Kristo. Waibrania 7:26. Twende mtumishi. Waibrania 7:26. Soma kwa makini tupate Kile Yesu anatuambia Waibrania 7:26, tusome pamoja, mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Kitabu cha Waebrania 6:26 inasema, maana ilitupasa sisi
Waibrania 7:26, tafadhali. Ehe. Maana ilitupasa sisi
tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na lolote,
tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote. Twende tu, twende tu.
aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu.
Aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Twende tu mpaka 28.
27. Ambaye hana haja kila siku,
Ambaye hana haja kila siku,
mfano wa wale makuhani wakuu wengine,
mfano wa wale makuhani wakuu wengine. Haleluya! Huyu si mfano wa wale wakuu wengine, huyu ni mwingine, sio kama wale wa kwanza. Twende mtumishi.
kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake
Kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake. Yesu hakuwa na dhambi ili atoe dhabihu kwa dhambi zake.
mwenyewe,
Yesu hakuwa na dhambi. Twende mtumishi.
dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu.
Dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu.
Maana yeye alifanya hivi mara moja.
Maana yeye alifanya hivi mara moja. Haleluya! Alimwaga damu once na ikabeba ulimwengu wote, ikabeba ulimwengu wote, ikabeba ulimwengu wote. Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Maliza mtumishi, maliza, tuvunje madhabahu kabisa. Hakuna kitu madhabahu. Haleluya. Wangapi washaliwa 2000 2, 3 3 hapa 5 5, mwende nikakuvunjia. Unaona mama Teresia? Wachana nao hao wakora. Haleluya. Haya, twende mtumishi, maliza maliza maliza.
28.
Ehe.
Maana torati yawaweka wanadamu walio wanyonge,
Maana torati yawaweka wanadamu walio wanyonge,
walio na unyonge, kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo
walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo
kilichokuja baada ya torati limewekwa,
kilichokuja baada ya torati limewekwa,
mwana aliyekamilika hata milele.
mwana aliyekamilika hata milele. Huyu alikuja baada ya torati. Torati ilikuwa ishakuja, yeye akaja baada ya torati. Yeye hana dhambi, hajitolei dhabihu kwa dhambi zake kwanza, hana dhambi yeye. Lakini sio kama wale makuhani wengine. Yeye alipotolewa mara moja tu kwisha. Torati inaweka watu wanyonge, watu ambao ni wanadamu ndio wanakuwa makuhani wakuu. Lakini sasa hivi kuna kuhani mkuu anayeitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye chief priest. Damu yake moja tu ilitosha. Haleluya, haleluya. Mama, hujapata mimba, hujazaa kwa miaka mingi, unasema ni madhabahu ya kwetu. Unaenda unaliwa shilingi 50,000 kwa kuvunja madhabahu ambayo hakuna, si sawa? Badala ya kutoa 50,000, mkubali Yesu bure na umtumikie Yesu bure. Haleluya! Mfano huko katika Biblia, wamama wengi ambao hawana watoto ama wana shida za ndoa ndio wanakimbia kuibiwa na hawa mikora. Hebu chukua Samueli wa kwanza, Ana na Penina. Ana alikosa mtoto miaka ngapi? Lakini akaweka tumaini kwa Bwana. Haleluya! Akasema mimi nitakaa Una wasiwasi. Haleluya. Kuna watu wameenda hata 50 na Sara alienda ngapi? 99. Sasa wewe unayenisikiza hapo, kama wewe ni mama hujawahi kupata mtoto, unanisikiza katika mtandao, usivunjike moyo, shikilia Yesu naye atatenda. Haleluya, haleluya. Mambo ya kuvunja madhabahu tuachie waganga, si sawa? Yaani hivi sasa sisi tuende tukachinje kuku, tuchinje mbuzi, na mganga naye anachinja. Tuko wakati gani? Mganga anawaambia watu wake lete kuku mweupe, na sisi tunaambiwa lete mbuzi mweupe. Haya, sasa tuko wapi? Hapo hapo tuko wapi? Tuko kwa waganga. Sisi ni tumwamini Yesu Kristo Bwana pekee, damu ya pekee tusafishike. Haleluya. Tujiondoe katika haya matambiko. Kwa mganga kuna pesa zinatakikana, kwa waizi kuna pesa zinatakikana. Kwa Yesu simama mwenyewe, simama mwenyewe. Kitabu nakipenda sana Habakuki 2:1. Habakuki alilalamika sana, lakini aliposimama mwenyewe na akashika njia ya sawa bila kulalamika, mambo yake yote ilienda sawa. Haleluya. Wacha wewe kuwa Habakuki wa leo, kuwa Habakuki wa leo, simama mwenyewe, wachana na kuvunja madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya kuchinjia, kwani unataka uchinjiwe nini? Haleluya. Twende kwa maandiko, mtumishi, nisomee hapo, nisomee. Waibrania 10, Waibrania 10 anzia 1, alafu tutasonga tena hapo mbele. Waibrania 10 anzia 1. Soma mtumishi, Waibrania 10:1.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli ya mema yatakayokuwa, wala siyo sura yenyewe ya mambo hayo.
wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Sheria, hawa walikuwa wakitoa kwa sheria na kuchinja kwa sheria, lakini sheria haikuwa sura yenyewe, Torati haikuwa sura yenyewe ya mambo hayo waliokuwa wakitenda, bali kuna sura yenyewe ambaye ni Kristo alikuwa anakuja kukamilisha. Haleluya.
Amina.
Luka mstari wa 8. Haleluya. Hapo hapo mstari wa 8.
Mstari wa 8, hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi huzikataa.
Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketeza na hizo za dhambi huzikataa. Twende, wala hukuzitaka.
Wacha nirudie.
Ehe.
Hapo juu anasema asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka,
Hapo juu asemapo, ehe, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka,
wala hukupendezwa nazo,
wala hukupendezwa nazo,
zitolewazo kama ulivyoamuru Torati.
zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. Yaani anasema dhabihu na sadaka za kuteketeza kwa dhambi hakuzitaka. Watu wanaotoa sadaka zao, mbuzi wako, unatoa vitu vyako, ni kwa ajili ya kuteketezwa ili mfurahishe Bwana. Anasema hakuzitaka. Haleluya! Yeye hataki hizo. Umefika mstari wa 10. Nataka ufike mstari wa 10.
Mstari wa 9 nasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako,
Ehe. Ndipo aliposema, haya, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako.
aondoa la kwanza
Naondoa la kwanza, aondoa Torati sasa, aondoa la kwanza
ili kusudi alisimamishe la pili.
ili kusudi alisimamishe la pili.
Mstari wa 10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso.
Ehe. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Haleluya!
Amina.
Katika mapenzi hayo tumepata utakaso. Yesu ni nini? Yesu ni upendo, naye akitupenda tumepata utakaso.
Ndiyo.
Yesu Kristo ni mwema. Haleluya!
Amina.
Malizia mtumishi, twende twende mtumishi.
Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Kwa kutolewa kwa Yesu Kristo mara moja tu.
Mstari wa 11.
Ehe,
Na kila kuhani husimama kila siku
ndiyo Husimama kila siku akifanya ibada
akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi
na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi
ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. 12.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi
kwa dhabihu moja idumuyo
dhabihu moja idumuyo hata milele.
hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yes. Haleluya. Yesu alijitoa dhabihu mara moja. Watu walikuwa wanachinja mbuzi, watu wanachinja kuku, watu wanafanya makafara, lakini Yesu Kristo akatoa dhabihu moja, damu yake ya pekee, ili sisi tukapate kutakaswa kwa upendo wake. Leo hii ukisikia mtu anakwambia twende tukavunje madhabahu, mpendwa, amekuweka pabaya. Haleluya! Ila kuna kitu anapenda kuelezea katika familia yenu, kama kuna yule mtu ambaye bado hajamkubali Kristo, laana za ukoo zitamfuata tu, maana hana mlinzi, hana damu ya Kristo, si sawa? Kwa hiyo ndiyo ulindwe, ni upate wokovu, ukae ndani ya Kristo. Kama kuna watu wa kwenu bado wamekatalia mambo ya matambiko na hizo vitu vya ukoo, wachana nao, lakini wahubirie Injili, maana kupitia kwako wewe wanaweza kupona, si sawa? Kuna watu katika familia zao ndugu zake wamekataa, kila mtu amekatalia, lakini yeye ameokoka. Wale wenzake wanapitia shida, mara kila mwaka wamezika, kila mwaka wamechinja, lakini yeye amekaa na hajishughulishi na ni mzima. Wale ndugu zako watakwambia wewe una siri gani? Mwambie siri ni Yesu Kristo, rafiki ya Lazaro. Sasa Yesu Kristo rafiki ya Lazaro, huyo ni kinga ya kila mmoja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika familia, kila familia ina laana zake, kila familia ilikuwa na madhabahu yake ya giza. Kuna wengine katika familia zao kulikuwa na madhabahu ya uchawi. Watoto wote wakizaliwa lazima wapelekwe kwa babu. Na siku moja nikawaambia kuna familia ni wachawi, mtoto akizaliwa anapelekwa bara, anawekwa nyuma ya chui ama nyuma ya anaitwaje mamba. Mamba anachapa naye maji usiku wote, anarejeshwa saa 11 asubuhi, hapo ndipo amewekwa mahali pasa. Na mtoto mdogo anawekwa nyuma ya chui, chui anakimbia naye usiku wote, wanasema wanamtoa ujasiri. Mtoto wako mdogo wa mwaka mmoja ama miezi umemweka nyuma ya chui, hapo unamtoa ujasiri, si uchawi huo? Haleluya! Hizo ndizo madhabahu ambazo zitaandama watu ambao wamemkataa Kristo. Mkubali Kristo uone raha. Ukikaa ndani ya Yesu hakuna lolote la kweli litakupata. Kuna watu familia zao, babu zao walikufa wakiwa walevi, badala watambue ya kwamba dawa ni Yesu, wanaanza kuzunguka kwa waombezi, wanaanza kuzunguka kwa waganga na wachawi wakitafuta suluhu. Hakuna suluhu kwa mganga, suluhu iko kwa Kristo. Kama kuna mtu mlevi kwenu, mwambie ashike Yesu, yote itakwisha. Haleluya, haleluya! Maana ndiyo damu ya pekee iliyomwagika. Sheria ilikuja na sheria ilikuwa ni kiongozi tu kutuelekeza kwa nani? Kwa Kristo. Kristo alipokuja sasa yote imekwisha. Soma Wagalatia, nisomee Wagalatia.
Angemaliza hiyo mstari miwili ya.
Amina. Maliza hapo, maliza hapo, maliza hiyo mistari miwili ambayo kuna dada ameona kitu hapo.
Mstari wa 14,
Ehe.
13.
Ehe.
Tangu hapo akiongezea, akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Amina. Kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wanaotakaswa. Uko tayari kutakaswa? Uko tayari kutembea na Kristo? Niliwaambia kuna watu katika familia zao, yaani kuna wizi, mtu ana laana ya wizi, kumbe kwao kulikuwa na hiyo Watu wa kwao walikuwa waizi, mtu anaiba mpaka kifuniko cha soda. Yaani soda imefunguliwa, kile kifuniko kinatupwa bure, yeye anaiba. Haleluya! Yaani ni mwizi wa kupita kiasi. Sasa hiyo inamhitaji nani? Yesu Kristo. Chochote unachofanya ndani ya Kristo ina amani. Haleluya! Twende kwa Wagalatia. Wagalatia 3, nataka unisomee 13 alafu tuende 26 kwa Wagalatia. Leo tunadili na madhabahu. Wale watu wanaodanganya watu, toa pesa nikuvunjie madhabahu, fanya hivi nikuvunjie madhabahu. Hakuna madhabahu inayovunjwa na pesa, wanyama wala damu yoyote. Madhabahu inavunjwa na kumkubali Kristo na kumtumikia. Yote yamekwisha. Wagalatia 3:13. Haleluya.
Kitabu ni Wagalatia 3:13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Yes. Kristo, pole pole tu. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Laana ya Torati ilikuwa ni kwenda kuchinja kwenye madhabahu kila mwaka, kwamba tunasafisha laana zetu na dhambi zetu. Kristo akatuondoa katika hiyo laana ambayo Torati ilikuwa imetuelekeza kila mwaka tuchinje. Kristo akaja akatuondoa kwa hiyo laana. Twende mtumishi.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa yeye Kristo mwenyewe alifanywa laana kwa ajili yako na yangu, ili tumwamini tu abebe laana. Twende mtumishi.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
14.
Ehe, tosha tu, tosha tu, 13 inatosha.
Ili
Kristo alikuja akabeba laana zetu. Tunachohitaji kufanya leo ni kumkubali Kristo. Ukimkubali Kristo, laana yako imebebwa na uzima utauona. Wacha tena kurudi kwa kuchinja, kwa sababu Kristo sasa ndiye kuhani mkuu, na madhabahu inakuwa ni roho zetu, sisi ndiyo hekalu. Haleluya! Na roho yako ikimkubali Kristo, uko salama na uzima unangojea. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya, haya, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haleluya, haleluya! Nimelipiwa deni kwa Kristo kuangikwa wapi? Amefanywa laana ili mimi nipate kupona. Haleluya! Kama Kristo amejitoa awe laana ili wewe upone, mbona bado unamkataa? Mbona bado unasema umeokoka lakini ndani yako humtaki Kristo? Kwa sababu wokovu wa kukiri si wokovu, wokovu ni wa kuamini. Haleluya! Ukimwamini Yesu tosha, hakuna laana tena. Naona mnanichungulia vile ninavyocheza, mimi nataka kwenda mbinguni bwana. Nyinyi nichungulieni tu. Haleluya! Mimi najua ninachopata kwa Kristo. Amefanywa laana kwa ajili ya sasa kucheza hivi tu nisicheze na mtu amebeba laana. Nisiende chini kwa chini kwa haleluya. Nitaenda chini kwa chini kwa sababu yake yeye aliyefanywa laana kwa ajili yangu mimi nipate kupona. Oh! Haleluya. Haleluya. Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni. Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye Kule mbinguni. Wanaberoya mbarikiwe sana, nawapenda kwa jina la Yesu. Lazima tuache laana, tuache laana. Lazima tuache laana ya kuvunja madhabahu. Wacha tumwamini Kristo, yote iwe sawa. Haleluya. Soma 26 hapo hapo, 26. Tutaenda naye, tutaenda naye huyo.
20
26 Wagalatia 3:26 inasemaje?
inasema
23, 23 mpaka 28. Wagalatia 3:23 mpaka 28.
inasema lakini kabla ya kuja ile imani
Ehe. Lakini kabla ya kuja ile imani
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
tulikuwa tumewekwa chini ya, lakini kabla ya kuja ile imani, imani ni nani?
Sheria.
Imani ni nani? Kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya, tulikuwa chini ya Torati.
Sheria.
Haleluya.
Amina.
Lakini huyo imani atakapokuja, angalia, twende mtumishi, soma.
Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani itakapofunuliwa. Imani ameshafunuliwa. Twende mtumishi.
24.
Ehe.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo
kuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
ili tuhesabiwe haki kwa Torati.
Imani.
Ni nini? Torati ni kiongozi anayetutoa mahali itulete kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa kumwamini nani? Kwa hiyo Torati ilikuwa ni nani? Sheria ilikuwa ni nini? Na kuchinja na kutoa dhabihu na sadaka za kuteketezwa ilikuwa ni Torati, si sawa? Sasa imani yashakuja. Hebu twende, imani yashakuja, twende mtumishi.
25.
Ndiyo.
Lakini iwapo imani imekuja,
Lakini iwapo imani imekuja, hatuko tena chini ya kiongozi.
tupo tena chini ya kiongozi. Kiongozi.
Iwapo imani Yesu Kristo ashakuja, hatuko tena chini ya kiongozi, hatuko tena chini ya sheria. Huyo imani Yesu Kristo alikamilisha Torati, si sawa?
Yes.
Akatuambia yeye sasa ndiye kuhani mkuu, tumwamini yeye na kwa damu yake sote tumepona, pasipo damu ya kuku, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, zote hazina maana. Maana hiyo ilikuwa ni kiongozi sheria akitupeleka kwa Kristo ili tuwe na imani tupone kwa kusema nimeomba nikapona. Haleluya! Sijachinja lolote, lakini nimeomba nikapona. Twende mtumishi.
26.
Ndiyo, kwa kuwa
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
kwa njia ya imani katika nani? Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Yaani kila kitu kiko wazi hapa jamani. Tunaelekezwa kwa Yesu tu, hatuelekezwi kwa kuchinja na kuvunja madhabahu. Hapana. Familia yenu ina shida, nenda kwa Yesu. Yaani uende kwa mganga ambaye anakifanya yuko madhabahuni anataka 5,000 ndio akakuvunjia madhabahu. Hakuna. Madhabahu inavunjwa na kumkubali Yesu Kristo tosha. Haleluya, haleluya. Twende mtumishi, maliza.
27.
Ehe.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa nani?
mmemvaa Kristo. Kristo.
Sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa nani? Kuna kitu kinamshinda Kristo? Kuna kitu kinamshinda Kristo? Hapana. Haleluya. Hizo dhabihu za kuteketeza, dhabihu za kuchinja, zote ziliondolewa, si sawa? Ila katika matoleo ya kawaida iko pale pale. Yesu mwenyewe anasema Mathayo 8 mstari wa 4, enendeni mkaitoe sadaka yenu kwa kuhani, si sawa? Vilivyoondolewa ni vya kuchinjwa, si sawa? Na vya dhabihu, lakini kwa kanisa kusonga mbele, hayo matoleo yako pale pale, maana hakuna damu inahusika, si sawa? Ni katika kuendesha shughuli za ibada. Tosha mtumishi, keti tu. Haleluya. Kwa hiyo kama sote tumebatizwa kwa Kristo inatosha.
Wakolosai 2:16. Kama tumebatizwa katika Kristo hakuna jambo lingine wapendwa. Kuna watu mpaka leo wanafikiria kwamba mchungaji akikuombea haitoshi, mpaka ulete mnyama achinjwe, mpaka utoe pesa ndio sawa sawa. Sikatai, ukipenda kumbariki mtumishi ni sawa, lakini hakuna kiwango cha kuwekeana. Ukienda mahali uambiwe haya maombi nimeomba, nimekuvunjia madhabahu, toa 10,000, hapo si maombi tena, ni uchawi. Haleluya! Yesu anasema nimewapa bure, toeni bure, lakini unaruhusiwa kutoa kabla ama baada ya Mungu kukutendea. Unaweza kuja ukafanya nini? Ukamshukuru kwa kile ambacho kimetendeka pale. Haleluya! Wapendwa, watu wanaumia hapa nje. Unakuta mtu anaambiwa lete sijui kitambara chekundu, hicho kitambara ni 4,000 kwanza. Lete mishumaa boksi 5, na hiyo mishumaa imebeba mishumaa 12, mishumaa mikubwa 12, inaweza kuwa hata 5,000 pia. Maana hiyo mishumaa sijui atazungushiwa. Yaani Yesu anatafutwa kwa vitu, si ni sawa? Lete nguo nyekundu, lete nguo hizo nguo, anakwambia nguo aina nne, nguo ya blue, nguo nyeupe, nguo nyekundu, sijui nini, black, lete hapa. Hizo nguo ukienda kukata, hata wale wenye duka pia wanajua kwamba hizi kuna watu watakuja. Bei yao nao wakaiweka. Wenye duka pia waliguswa, wakaambiwa wakija hapo piga 2,000, kila mita moja 2,000. Waliguswa pia nao, maana ni gharama. Haleluya! Unapata umeenda kufanyiwa ibada, hivyo vitu umenunua peke yake ni karibu 10,000. Halafu ndio naambiwa sasa tukimaliza maombi tunahitaji tutoe elfu nyingine 10. Jamani, tutakuwa tunauliza watu mpaka lini? Haya ndiyo mambo yamefanya watu hawaende makanisani. Vituko kama hivi. Kama ni kuomba, tunaomba kwa imani ama kwa vitu. Mshumaa inaongeza nini wakati naongea na Yesu? Kitambaa chekundu kinaongea nini, kinaongeza nini wakati naongea na Mungu wangu? Hiyo yote ni mikora. Haleluya, haleluya. Niliwahi kuwa victim miaka mingine ya nyuma. Nilienda hapa Maweni Mnazi Mmoja, jamaa ameweka kibanda chake hapo, alafu kitambaa chekundu kiko na bonge la plasi hivi. Nikaelekezwa hapo, nikaingia hapo. Akaniambia sasa, wewe mambo yako naona mambo ni tumbo inakusumbua sana. Haleluya. Basi akaweka maji hapo, akakoroga koroga, akaniambia na wewe weka, na mimi nikaweka mkono. Hakuna kitu kabisa. Lakini baadaye akafanya fanya mambo yake, akaniambia sasa tia mkono. Nikitia, nilitoa mfupa kutoka hapa mpaka hapa. Ananiambia hiyo ndio ilikuwa inakusumbua tumboni mwako. Nikajiuliza, huu mfupa ulikuwa unakaa vipi hapa ndani? Huu mfupa ulikuwa unakaa vipi hapa ndani? Yaani kuna watu wana vituko, hata kiini macho wako nayo, hata utambuzi wako nayo, kila kitu wako nayo. Haleluya! Na nilidondolewa, niliwacha kitu hapo. Hawafanyi bure. Haleluya! Lakini nilipomjua Kristo nikakombolewa. Mimi nakwambia kumjua Yesu ni raha. Mambo ya kusumbuka na kukimbia na magonjwa sina mimi. Yesu amenikomboa bure. Haleluya! Nikipiga magoti sitapona siku hiyo, inaweza kuona hata baada ya mwezi, lakini siachilii. Namwambia Baba, hapa lazima leo. Baba naomba
Ubarikiwa nawe sitoki hapa, usiponibariki Baba naomba kubarikiwa nawe sitoki hapa, usiponibariki.
Mara nyingi huwa tunachoka haraka. Mimi nimewahi kuwa mgonjwa hata mwezi, lakini sijawahi kubadilika nikasema Yesu sasa umeniacha. Mimi hata kama ni huo mwezi tutatembea na yeye. Watu wanakuwa na uoga. Umekuwa mgonjwa wiki moja, unasema sasa huyu Yesu jamani anaweza kweli? Wacha nikimbie wacha nikavunjie madhabahu. Hii ni madhabahu hii. Waenda ni 5,000 bure. Wewe mwambie Yesu, sitoki hapa mpaka unibariki, naye atatenda. Haleluya! Tuache uoga wa magonjwa, inakuja na itaenda.
Na kwani hata ukifa kuna shida gani? Si unaenda kuonana na Baba? Si huwa mnalia wakati mnaomba, Baba nataka nione uso wako. Si ndio masaa imefika hiyo. Enda uone uso wake, wewe unalia tena. Si ukiomba unasema Baba natamani kukuona, natamani kuona uso wako Kristo. Amekuletea ugonjwa unaokupeleka kwake, unasema Yesu ngoja kwanza. Ngoja kwanza Baba, uso wako nitaona, lakini tulia kwa hiyo ni uoga. Haleluya. Ikifika wakati wa kuona uso wa Bwana, ona uso wa Bwana. Wakolosai 2:16. Sheria ni kivuli. Sheria ni kivuli. Haleluya.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 16 inasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Ehe. Ndiyo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
au kwa sababu ya sikukuu
au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato.
au mwandamo wa mwezi au Sabato. 17.
Ndiyo,
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali
bali mwili ni Kristo. Kristo ni wa Kristo.
mwili ni wa Kristo. Sasa mtu asikuhukumu, si sawa? Kwa ibada unafanya vipi? Wewe ni msabato, ibada ilikisha kamilishwa. Ibada sasa hivi ni kila siku, hakuna cha mambo na ibada fulani anaenda Saturday, huyo ndiye ataona Mungu, fulani anaenda Sunday, huyo ndiye ataona Mungu. Ibada ni kila siku. Mkipata siku moja ya kukutania ni sawa, hata wasabato wenyewe ikiwa hiyo ndio siku wameamua ni sawa, sio dhambi, hiyo ndio siku wamepanga. Sisi tunakutana Jumapili ni sawa, lakini tunaujenga nini? Mwili wa Kristo, kwa sababu Torati ilikuwa ni kivuli, lakini mwili wenyewe ni wa Kristo. Haleluya! Wapendwa, tukibaki kwa sheria tutaharibu mambo mengi, maana sheria itakupeleka bado kwa kuchinja na kufanya vituko. Haleluya! Lakini tubaki na Kristo, na kwake yeye Kristo mambo yote ni sawa sawa. Haleluya! Siku moja Paulo alikuwa anapita Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 ukianza 22. Paulo anapita. Alipokuwa anapita akatazama mahali pameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akasoma pale mahali akasema, hapa hawa jamaa wanahitaji kuambiwa kitu. Paulo akaingia pale. Alipoingia pale ndani akawaambia, nyinyi mnaabudu Mungu asiyejulikana, lakini mimi leo nimeingia hapa ndani niwafundishe kuhusu Mungu anayejulikana ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Yeye hahitaji kitu kutoka kwetu kwa sababu vitu vyote ni vyake. Haleluya! Bali yeye anatuhitaji sisi tuende kwake, na ukienda kwake na ufuate amri zake uko salama katika maisha yako. Haleluya! Sasa kama Yesu hahitaji mshahara wowote kwa kazi anayofanya, hata kwa Mathayo hakuchukua, alielekeza kwa makuhani. Mbona siku hizi wanadamu wana bei ya maombi? Kuna watu wamekaa hapa, nyinyi ni 10,000 10,000, nyinyi 5 5, nyinyi 3 3. Katika kanisa inajulikana namna hii. Na ukiona mzee ameinuka, basi pastor kule nyuma ulimi umetoka, najua mzee Karamu ile ni 10. Na usipotilia hiyo 10 Jumapili ijayo na kuangalia, hakuangalii kama juzi na jana, na kuangalia hivi. Maana kufikisha ile ilikuwa inatakikana, kwa sababu alio ile laini ya 10, wewe weka 5 au 6, Jumapili ijayo mtumishi huyu anakuangalia hivi. Si kama juzi na jana alikuwa anakusalimia karamu kama yo. Sasa ni karamu. Karamu wewe una makosa wewe. Mbona hukufanya ile kitu fulani? Kwa sababu hujatimia. Haleluya. Ameweka bei ambayo usipotimiza hana haja na wewe. Haleluya. Wapendwa, tumshike Kristo. Ukiangalia kitabu kinachotuweka vizuri zaidi ni Mathayo 17, ni Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. Wacha ninukuu tu. Inasema ya kwamba si kuja kuiondoa Torati, bali nimekuja kuitimiza, hata yodi moja haitaondoka. Si sawa? Yaani Yesu hakuja kuiondoa sheria, lakini amekuja kuitimiza. Si sawa? Haikuwa kamili.
Na ndiposa anaitimiza hapo hapo 5:33 ama 38 inaposema usishindane na mtu mbaya, ni 33 eh? Hapo hapo tu jamani, si jicho tunaangalia, unatoa jicho huku unaweka huku, jamani, hamuoni? Hapo hapo 5, si tulikuwa hapo kwa 5. Mnanifanya nirudie Biblia. Sasa nataka tuhubiri pamoja. Ni hapo 5 ngapi? Inaposema usishindane na mtu mwovu, 33 ama 38. Haleluya. Hapo Mathayo hapo 5. Jamani, unajua ni bisaidieni. Mathayo 5:38. Inasema ya kwamba mumeambiwa jino kwa jino na jicho kwa jicho, lakini mimi nakamilisha Torati kwa kuambia msishindane na mtu mwovu. Kwa hiyo zamani wakati wa Torati ilikuwa ukija na panga na mimi naja na panga, ukinipiga ngumi ya jicho na mimi nakuchapa ngumi ya jicho. Lakini Yesu akaja akatimiliza Torati akasema mtu kama huyo usishindane naye. Na hata Yesu mwenyewe amepigwa makofi mara ngapi kwa Agano Jipya? Hata kwa Yohana Yesu anapigwa makofi wakati anapelekwa kule Golgotha. Si kuna wazee wanamchapa makofi, anawaangalia tu, kwa sababu alishakamilisha akasema usifanye jino kwa jino wala jicho kwa jicho. Wewe usishindane na mtu mwovu. Kuna kitu ametengeneza, hajatengeneza? Si ametengeneza? Ndiposa anasema Torati haikuwa kamili. Haleluya. Hizi habari ambazo niliwahi kuambia siku za nyuma ya kwamba Marko 9:2 Transfiguration. Hii ujumbe niliwahi kuhubiria, Transfiguration ina umuhimu kwa ujumbe wa leo. Kwa sababu gani? Ni kwa nini Yesu aligeuka akawa mweupe? Marko 9:2 inasema Yesu alitoka na wanafunzi wake akaenda nao mlimani, Yakobo, Petro na Yohana. Walipokuwa kule juu wakati wa maombi, Yesu akabadilika sura na nguo zake zikawa nyeupe kama theluji. Mahali pale Yesu akaonana na Musa na Eliya. Haleluya! Kulikuwa na sababu gani hiyo sehemu iwe kwa Biblia? Ina maana yake. Ndiyo hiyo sehemu ya transfiguration iwe kwa Biblia ina maana yake. Hii inamaanisha nini? Mapokezi. Musa anasimamia Torati. Musa alikuwa ameleta faili yake na Torati yake, anamwambia Bwana, mimi nimemaliza kazi yangu uliyonituma na Torati na wana wa Israeli, chukua faili yangu hii. Yesu akapokea, akamwambia ni sawa, nenda. Eliya anasimamia manabii wote. Eliya naye anapeana faili yake, anasema Bwana, unabii tumetoa, kila kitu tumeweka sawa, kuhani mkuu chukua faili. Yesu anapokea faili kwa nani? Kwa Eliya. Sasa Yesu anapokea faili ya Musa, anapokea faili ya Eliya, alafu anazishika, anawaambia sasa, wanangu, ruduni mkapumzike, mungoje uzima wa milele, kazi yenu ilikuwa nzuri. Mimi wacha nirudi kwa hawa jamaa. Hawa jamaa sasa anarudi kukamilisha Torati na manabii. Na haikuwa kazi rahisi, hakuna mtu angeweza kukamilisha Torati na manabii, maana mwisho ilikuwa ni kuuawa, ni kikombe cha kuuawa. Lakini Yesu akamwambia Musa na Eliya, nendeni, sitaki backup. Mimi ni Bruce Lee, mateke yangu 16 inatoka. Hao jamaa nitawawahi tu, ninyi endeni mkapumzike. Haleluya! Sasa Yesu anashuka, anatoka katika yale maono ya Roho akiwa amebeba faili ya Torati na amebeba faili ya unabii, na sasa anaanza kazi rasmi kutimiza Torati na kutimiza unabii. Si sawa? Ndiposa anakamilisha Torati kwa kusema jino kwa jino sitaki tena. Mtu akikupiga mwambie sawa, usishindane naye. Haleluya! Unaelewa hiyo sehemu ya transfiguration? Maana yake kwa Biblia ni Yesu kupokezwa faili za Torati na faili za unabii, yeye sasa azikamilishe, na akienda sasa ni kuja katika Roho. Anasema nitaenda, lakini nitawaachia Roho. Lakini hapa kwa Yohana 7:39 inasema wakati huo Yesu akizungumza, Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja mpaka mwana wa Adamu akamilishwe, apandishwe juu. Sasa hapo Ndipo Roho Mtakatifu atakapokuja. Haleluya. Nafikiri umeelewa funzo la transfiguration. Kuna mapokezi, kuna kitu Yesu anachukua kwa Musa na kuna kitu Yesu anachukua kwa Eliya. Alafu sasa Yesu anaanza kazi rasmi na anatembea na hiyo kazi mpaka kuangikwa kwake msalabani. Haleluya! Na ndiposa maandiko inaruhusu sasa hivi katika makanisa sadaka kutolewa, fungu la kumi kutolewa, na hata pia mradi na pesa za maendeleo kutolewa ndani ya kanisa. Kuna andiko nataka niwasomee ya kwamba ujumbe huo ni huu huu, lakini inahusu watumishi wasiwekee watu gharama. Kuvunja madhabahu ni mojawapo ya kuwekea watu gharama, kwa sababu huna pesa wewe ya kununua vile vitu wanavyotaka, vitambaa nini nini, huna pesa ya kumlipa, basi utakufa basi, kwa sababu kama huna pesa hautatibii wala hautapata tabibu yoyote wa kukutibu. Lakini ukija kwa Yesu anakwambia njoo tu mwanangu, piga magoti, lia, nitakuangalia. Ni yupi aliye muhimu hapa? Amepunguzia watu gharama ama hajapunguza? Ndiposa nataka tuangalie, Paulo anaiga mfano wa Yesu wa kupunguzia watu gharama. Wakorintho wa kwanza 9, Wakorintho wa kwanza 9. Sisi watumishi tunapaswa kupunguzia watu gharama, sio tuwabandikie gharama kila wakati. Anza 11. Nataka uende 11, ukishuka tu vizuri kuna kitu hapo. Anza 11. Wakorintho wa kwanza 9:11.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 11.
Kupunguziwa gharama.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je,
vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa kukivuna kitu? Je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
tafadhali rudia kwa ufasaha katika
Amina. Amina. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni,
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni,
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ni swali hilo.
Ndiyo.
Sasa Paulo ni mtume, Paulo ni mchungaji, anauliza tu, ikiwa mimi Pastor Ongoro nimewapandia neno leo, hamtaibiwa tena kwa madhabahu kwamba mnavunja madhabahu. Nikichukua kidogo vitu vyenu kuna shida? Si Biblia inasema hapo? Si Paulo yeye anaongea. Ni vigumu nyinyi kutupatia sisi vitu vyenu vya mwili. Haleluya, twende mtumishi.
12. Ikiwa mwingine wameshiriki uwezo huu juu yenu,
Ikiwa mwingine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo,
Hatukuutumia uwezo huo,
bali twayavumilia mambo yote,
bali twayavumilia mambo yote,
tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
sije tukaizuia habari njema ya Kristo. Twende tu, twende tu.
13. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni kula katika vitu vya hekalu,
hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu
na wale waihudumiao madhabahu
huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Twende 14.
Na Bwana hivyo hivyo
Na Bwana vivyo hivyo
ameamuru kwamba wale wahubirio Injili
ameamuru kwamba wale waihubiriwe Injili
wapate riziki kwa hiyo Injili.
wapate riziki kwa hiyo Injili. Twende mtumishi.
15. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja,
Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja,
wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi.
wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi.
Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote
Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote
abadilishe huku kujisifu kwangu.
abadilishe huku kujisifu kwangu. Twende. Maana
16. Maana ijapokuwa naihubiri Injili,
ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipolihubiri Injili.
sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikitenda kazi hii,
Maana nikitenda Kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu
Kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili.
nimeaminiwa uwakili. 18, malizia hapo.
Basi thawabu yangu ni nini?
Basi thawabu yangu ni nini?
Ni hii ya kuwa nihubiripo
Ya hii ya kwamba nihubiripo
nitaitoa Injili bila gharama,
nitaitoa Injili bila gharama,
bali kutumia kwa utimilifu uwezo wangu
bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili.
nilio nao katika
19.
19. Maana
Maana ingawa
ingawa nimekuwa huru kwa watu wote,
nimekuwa huru kwa watu wote,
nalijifanya mtumwa wa wote,
na nijifanya mtumwa wa wote,
ili nipate wengi zaidi.
ili nipate wengi zaidi. Haleluya kwa Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maandiko imeanza kwa kusema ya kwamba ikiwa tumewapandia ninyi vitu vya rohoni, ni vigumu nyinyi kutupatia vitu vyenu vya mwilini. Haleluya. Hili andiko pia linaweza tumiwa vibaya na wao jamaa wa vijana, si sawa? Unaielewa hiyo? Lakini sitagusia hapo, si sawa? Ikiwa sisi tumewapandia nyinyi vitu vya rohoni, ni vigumu nyinyi kutupatia vitu vyenu vya mwilini. Lakini Paulo anaenda akisema wanaofanya kazi madhabahuni wanastahili kula katika vitu vya madhabahu. Lakini Paulo anakuja anaongea kwamba mimi sikuvifanya hivyo, ingawaje nina uwezo, nina uhuru wa kuchukua, nina uhuru wa kupewa, lakini mimi sikufanya hivyo ili nipate kuleta wengi kwa Kristo. Si sawa?
Amina.
Ni kweli kabisa, sisi wachungaji tumeruhusiwa kuchukua vitu kwenu, si sawa? Lakini kuna wakati kama mchungaji unakuwa na huruma na kondoo wako, si sawa? Unakuwa na huruma na watu unaowaongoza, si sawa? Kwa sababu Paulo kama ni watu kumpa imeruhusiwa. Hata Biblia inasema kama unafanya kazi katika madhabahu, madhabahu sasa ni wewe, lakini katika roho na kweli. Hiyo madhabahu inamaanisha unafanya kazi ya Mungu katika roho na kweli. Haimaanishi hii simiti, ni ndani ya roho yako unatumika katika roho na kweli. Wale wanaotumika katika roho na kweli wanastahili kupewa kweli. Lakini Paulo anasema mimi ingawaje naruhusiwa kuchukua, lakini sikufanya hivyo, kwa sababu nikifanya hii kazi ya Kristo kwa hiari yangu mwenyewe nina thawabu. Nikifanya kwa kujitolea bila kupewa nina thawabu tu kubwa. Kwa hiyo anasema nitahubiri Injili bila kuwekea watu gharama yoyote, ili nipate kuwaleta wengi wamwabudu nani? Yesu Kristo. Na ni kweli siku hizi watu wengi wamekataa kuja makanisani. Ukiingia kanisani ni kutoa vitabu, viko pale. Huu muda nahubiri hata singemaliza huu muda. Wachungaji wengine hata injili si kitu kwao, wanataka wamalize haraka, wapige kona, utoe pesa. Paulo alisema hiyo hataki injili ya kupeana watu gharama, si sawa? Yeye hatachukua, na sio kwamba sheria hairuhusu. Sheria imemwambia uko huru kuchukua, maana wewe ni mmoja wa mtumishi wa roho na kweli. Lakini ili watu wengi waokoke, kuna vitu vingine sitafanya. Haleluya! Wakati mwingine tutaenda kwa crusade, tutahubiri tu na turudi, si sawa? Tutaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, labda ndio tuchukue sadaka, si sawa? Kwa ajili ya repair ya vyombo. Lakini unapata watu kila siku kila siku ni kukusanya. Haleluya! Hapa ndipo Paulo anasema tusihubirie watu injili kwa gharama. Yaani ukija kanisani kama hivi ni mchango tu. Mimi nakwambia nimetembelea makanisa, ukiingia, haya tunabariki mke wa mchungaji, haya tunamwekea mchungaji mafuta kwa gari yake. Alinunua gari vipi kama hawezi kuweka mafuta wewe? Watu ndio sasa wanaumwa kichwa wengine, hakuna vitu kama hivyo, ni gharama, si sawa? Paulo anasema anajua hizo zote, najua tena Biblia inaruhusu, lakini kwa ajili ya watu kuja kwa Kristo. Hii inakupa picha gani? Paulo alikuwa anajali watu kuokoka, wala sio vile vitu anapewa. Haleluya! Lakini siku hizi watu wengi wanajali ni nini wanapata kwa washirika wao kuliko kile ambacho yeye angewapa, si sawa?
Ajali kwanza, wengine wanakwambia wewe ukitaka kuokoka, hutaki kuokoka, shauri yako. Lakini Paulo aliangalia akaona, nikihubiri hapa nikiwatoza watu pesa, kesho hawatakuja, na bado ni wachanga kiimani, wacha niwaache leo, si sawa? Haleluya! Na hata michango makanisani unakuta michango imezidi. Haleluya! Kuna mchango sijui wa nini, kuna mchango wa nini, hapa kuna 100, hapa kuna 3,000, hapa kuna, yaani kanisani imejaa mchango. Hizo ndio biashara ambazo Kristo alikataa. Lakini kama kuna kitu muhimu ambacho mnalenga kimaendeleo, mnalenga hicho na akili zenu zote mnaweka hapo, mkimaliza mtafanya injili. Haleluya! Ndipo Paulo akasema sitahubiri injili kwa kuwekea watu gharama yoyote. Injili iwe nyepesi na iwe rahisi kuhubiri. Haleluya! Wakati mwingine unaingia kwa TikTok hapa, mtumishi ameingia tu kwa TikTok saa hiyo, hata bado network haijashika vizuri, nasikia tuma tuma tuma, yaani yeye aliingia na tuma tuma, hata network haijasimama, yeye tuma 200, tuma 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 tuma. Sasa Mungu angalia, anasema si ungoje network kwanza, network ishika angalau hapo, tuma tuma tuma, tuma 100, tuma 20, tuma hata 30 wanachukua hao hao, hata 20 wanachukua, tuma tuma. Mtu yaani ukiingia tu kwa platform yake anakwambia ninaona kuna kitu kweli, unabii tayari huo. Ninaona, yaani yeye ninaona na tuma tu. Ah, jamani, kazi ya Yesu inatukanwa na injili inakuwa gharama, watu wanakataa hata kuja makanisani. Hayo ndiyo mambo yaliyovunja watu mioyo, hata watu wamekaa manyumbani. Soma hiyo Wakorintho tena mstari mmoja, Wakorintho wa pili. Nataka usome Wakorintho wa pili 12 mstari wa 17. Huyo huyo Paulo bado anapeana mwelekeo. Huyo huyo Paulo bado anapeana mwelekeo 12. Tafadhali nyamazisheni huyo yuko kwa mtandao. 12 mstari wa 17.
Kitabu la Wakorintho wa pili
12:17.
inasema, je, mtu yeyote niliyemtuma kwenu,
Je, mtu yeyote niliyemtuma kwenu kwa mtu huyo?
kwa mtu huyo naliwatoza kitu?
Je, mtu yeyote niliyemtuma kwenu kwa mtu huyo nalimtoza kitu? Twende.
18. Nalimuonya Tito, nikamtuma ndugu yule pamoja naye.
Nalimuonya Tito, nikamtuma ndugu yule pamoja naye.
Je, Tito aliwatoza kitu?
Je, Tito aliwatoza kitu?
Je, hatukuenenda kwa roho yeye yule
Je, hatukuenenda kwa roho yeye yule na katika nyayo zile zile?
na katika nyayo zile zile?
Keti tu mtumishi. Paulo bado anaongea, anasema nalimtuma Tito kwenu, nalituma watu kwenu. Je, Tito aliwatoza kitu? Tito alipokuja aliwatoza kitu? Anauliza ili apate kujua kwamba Tito alienda akaomba pesa ama hakuomba, aliomba vitu ama hakuomba. Lakini Tito alienenda katika roho yule yule anayejali watu, si sawa? Mimi kuna makanisa ambayo ninaenda siku hizi, hata sehemu za kwetu bara. Niliposoma andiko hili likanipa funzo sana. Mimi nikienda kwa kanisa, nikifika pale nikishahubiri, sitaki kuchangiwa. Niliwaambia kabisa baadhi ya makanisa, msiseme ya kwamba mtumishi amekuja mgeni wetu, sasa tumchangie fare ya kurudi. Niliwaambia mimi msinipe, si sawa? Sitaki kupe. Haleluya! Kwa sababu Paulo amenituma mimi kama Tito, nikifika kule niwatoze tena kitu? Hapana, si sawa? Kuna makanisa yanahitaji mimi ndio niwasaidie. Niliwaambia ukija mtu mwingine mpatie, lakini mimi msinichangie. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ya hekima? Wewe unaweza kuchukulia kwamba labda ni vinazo nyingi ama najigamba, lakini kwa sababu gani ile Paulo ameitaja pale? Nikirudi siku nyingine wataanza kusema huyu mtumishi amerudi ndio yule wa kuchangiwa, huyu ndio yule, ndio yule huyu. Sasa hata kama nahubiri watu wanasikitika tu, akimaliza huyu lazima nitatoa, lazima nitoe tu. Sasa nikaiondoa hiyo dhana ili wawe na uhuru wa kusikiza neno, nilete wengi kwa haleluya. Na unakuta ni hivyo kweli, mtu akienda mahali mtumishi ametumwa, nia yake kubwa ni kwamba nikishahubiri niwachape hapa, niwagonge kabisa, watoe kabisa.
Lakini mimi roho alinikataza, na hata mke wangu anajua, nilimuelezea nikienda kwa kanisa na hubiri, sitaki kupewa fea. Yesu alinipa fea hata kabla sijae, ili injili niliyohubiri walipende, nikija zaidi wanikaribishe nihubiri tena, wapate kumpenda Kristo zaidi. Lakini nikiwa mimi ni mtu wa gharama, nikifika pale nahubiri tu ili pesa zitoke. Kuna wengine wakipewa nafasi wanahubiri, mwisho wanaweka pesa. Unajua usipobariki mtumishi utalaaniwa. Anajua ni yeye ndiye anabarikiwa hiyo siku. Sasa anaanza na mapema. Niko hapa lakini unajua usipobariki mtumishi ni laana kubwa sana. Angalia watumishi vizuri. Watumishi lazima wale vizuri. Anajua leo ni siku ya sasa leo lazima zitoke. Lakini Paulo anasema ya nini gharama yote hiyo? Hata nilipomtuma Tito kwenu aliwatoza kitu. Tito alihubiri na akaondoka. Haleluya! Hiyo ni hekima, kwa sababu moja tu, tunataka injili ifike mbali, watu wasiseme huyu fulani amekuja leo lazima tutoe tu. Unajua hata wakati tunahubiri watu wanasikitika, yaani hata neno halipiti, wanajua tu huyu jamaa atasimama mwenyewe pale mbele kama Yesu siku zile akichungulia vile zinavyotoka. Haleluya! Twende kwa Tito 1 mstari wa 7. Nataka nimalizie hapo. Tito 1 mstari wa 7, ili tujifunze haya mambo Paulo aliyoleta. Tuache kutoza watu pesa, tuache kutoza watu kuvunja madhabahu, tuache kutoza watu mapato yasiyofaa. Nia yetu kubwa iwe ni injili itapenya vipi, injili itafika vipi. Lakini sadaka inasimamia kazi za kanisa. Fungu la kumi inasimamia kanisa na mchungaji. Matoleo ya maendeleo inasimamia maendeleo ya mahali. Kuna kununua viti, kuna kununua ploti, kuna kujenga. Hayo ni matoleo yamekubaliwa. Lakini kuchinja na dhabihu zile za kuchinja zilikwisha pita. Haleluya! Kila kitu kinachohusu madhabahu ni Kristo, kwa sababu Yesu ndiye anayevunja madhabahu yote. Twende mtumishi.
Kitabu ni Tito mlango wa 1 mstari wa 7. Maana imempasa askofu
Maana imempata askofu
awe mtu asiyeshitakiwa neno,
awe mtu asiyeshitakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu,
kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake,
asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake,
asiwe mwepesi wa hasira,
asiwe mwepesi wa hasira,
asiwe mlevi wala mgomvi,
asiwe mlevi wala mgomvi.
asiwe mpenda mapato ya aibu,
Hapo hapo, rudia hapo hapo hapo.
asiwe
Asiwe mtu wa hapo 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 hapo, kamanda hapo.
mpenda mapato ya aibu.
Haleluya!
Amina.
Kama askofu ameambiwa hivyo, sisi kwa nini tusifuatilie? Haleluya, haleluya! Mapato ya aibu ni kuuzia watu maji hapa. Mapato ya aibu ni kuuzia watu chumvi. Mapato ya aibu ni kuuzia watu vitambaa. Mapato ya aibu ni mimi Pastor Ongoro nibuni system leo ya kwamba jamani, leo tunambariki mama pastor. Leo yaani pesa zinatakana zimiminike tu, si sawa? Sio vibaya kumbariki, lakini kama nataka kumbariki nitawaambia kwa nia njema, sio kwa nia mbaya ya kwamba niwaibie. Haleluya! Pesa za aibu zipo hata kwa mashemasi, wazee wa kanisa iko. Askofu asipende pesa ya aibu mpaka mashemasi. Ni mtume Jea, nenda Bamburi kwa hali mkafanye maombi. Wakifika kule baada ya kuomba wanasema, lakini mchungaji alikuwa amesema hatuna fedha. Hali angalia angalia, yaani hiyo ni mapato ya aibu. Wameomba wakasifu, sasa mwisho wanataka nini? Malipo. Si ni sawa? Mimi nikiwatuma ninajua wataenda na warudi. Kama hali atawapatia ni kwa roho yake safi. Haleluya! Kuna mapato mengi sana ya aibu. Mapato ya aibu ingine ni mtu anakuombea, akimaliza kuomba anakwambia hapo nimeomba ni 500. Kwa andiko gani wewe unaniuzia maombi? Hayo ni mapato ya aibu. Haleluya. Hayo maombi nimeomba utapona, lakini toa 500. Haya, kuna hii ujanja wa kuvunja madhabahu pia ni mapato ya aibu. Tunakuja kwenu huko lakini tayarisha 10,000 na utayarishe ng'ombe. Mapato ya aibu. Haleluya. Kuna wale ambao pia bado wanatumia vitu vya kununua mishumaa nini na nini, anakwambia lete 10,000 za mishumaa, mapato ya aibu. Haleluya. Sisi ambao ni watumishi, kuanzia askofu aliyetajwa, Mpaka sisi watumishi tusipende mapato ya aibu. Haleluya! Sadaka zimetoka hapa, na wamwambia mtu chukua upeleke pale ofisini. Akiingia ofisini anapiga pande, anaweka mapato ya hii. Haleluya! Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, tusipende mapato ya aibu. Haleluya! Mapato ya aibu ni kuwekea watu gharama kwa injili uliyohubiri. Nimeenda kuhubiri, nataka nipewe. Haleluya! Mimi husema ukiniita huwa naomba Mungu nifungulie njia. Kama ni chakula umepika tutakula, lakini kama ni mapato ya aibu, Biblia imekataa. Haleluya! Nasema, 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 nasema. Amina. Kuna mtu ana swali, kuna mtu ana changizo. Kwa muda mfupi tumalize ibada. Jumapili ni ndogo, kuna watu wanataka kwenda pia kufanya shughuli zao, si sawa? Mtie tulia tu, nisiwaweke hapo mpaka saa 12. Kama wewe ni wa kusikia utasikia, kama si wa kusikia hata nikamaliza siku nzima kuelewa utaelewa, si sawa? Kwa hiyo hayo machache yanatosha. Kama kuna mtu ana andiko la kuongeza, microphone itembee. Kama una swali sema, kwa sababu tunataka tuhubiri the true gospel to the world, tuhubiri injili ya kweli duniani ili watu wakapone. Watu wanamkataa Kristo kwa tabia zetu mbaya. Sisi watumishi ndio tuna tabia mbaya, ndio maana tunakataliwa na injili inakataliwa. Wacha tutembee kwa njia ya kweli na Yesu Kristo atuponye sote. Karibu Pastor James, ni changizo, ni swali?
Mchangizo.
Haleluya.
Hiyo ni kitabu cha Warumi 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka 8.
Ehe. Warumi 4:4 mpaka 8. Soma tu, soma tu.
Inasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi,
Ehe. Lakini kwa mtu afanyaye kazi,
ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema,
ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni.
bali kuwa ni deni. 5.
Ndiyo.
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi,
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amehesabiwa haki,
bali anamwamini yeye amehesabia haki asiyekuwa mtauwa, asiyekuwa imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Mstari wa 6.
Ehe.
Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake,
Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake, mtu yule ambaye Mungu
yule ambaye Mungu amemhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
amemhesabia haki pasipo matendo.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Heri waliohesabiwa makosa yao.
Heri waliohesabiwa,
Heri waliosamehewa makosa yao
heri waliosamehewa makosa yao
na waliostiriwa dhambi zao.
na waliostiriwa dhambi zao.
8. Heri mtu yule ambaye Bwana
Heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi.
hamhesabii dhambi.
Twende mtumishi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni changizo kwa sababu watu wanaowaambia watu watoe kitu kwa sababu wapate msamaha wa dhambi, kwa kusimamia kuzungumzia habari ya madhabahu.
Ehe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo Biblia inasema kwamba sasa si neema tena, bali wamefanya kazi wapokee ujira.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ehe. Amina.
Lakini kwa kumwamini Kristo tumehesabiwa haki bure.
Ehe. Yes.
Ni hayo Bwana wa
Amina. Unasema kwa wale wanaopokea mshahara, wale wanaopokea mshahara. Ehe.
wale wanaoambiwa lete kitu tuvunje madhabahu, ni kwamba hao wanafanya kazi, wanahitaji wapokee kwa sababu wamefanya kazi, bali hiyo si neema, wanasubiri wapate Lakini wale ambao wanasimama kumwamini Kristo wanapokea neema ya Kristo, maana neema ni bure, si kwa pesa.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ndio. Ehe. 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 Yes. Amina. Amina. Kwa hiyo ukiifanya kwa hiari unapokea neema ya bure, lakini ukiifanya kwa ujira basi uko kazini wewe, si sawa? Unapokea yako kabisa kabisa.
Kabisa.
Ule mdomoni, ukienda motoni sema tu ni sawa, nilikula mwenyewe.
Mwenyewe.
Na juzi niliwaambia wanaonana kama story ya Lazaro, Lazaro na yule tajiri wanaonana, jamaa tu anaungua huku na wewe uko na paja la kuku huku unamwambia sawa brother, sawa brother, endelea kuchomeka, haleluya. Kwa sababu wanaona, walisema si mbali, kuna shimo tu hapo katikati, lakini naona mtu fulani kule vile anavyolia. Haleluya.